Baadhi ya watu wengi wanapenda kusifiwa zaidi kuliko kuambiwa ukweli.
Mm. Mm.
Iwe kiongozi, iwe ni baba labda mwenye nyumba au mama au mtu yoyote, wengi hawapendi kuambiwa ukweli.
Mm. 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 Eh.
Hili limekuwa ni tatizo kubwa sana.
Ndio.
Nasikia bwana, Mgogo umepoa sana, yani we tajiri bwana.
Mm.
Na sisi tunaona kwamba Mgogo, mbona Mgogo anakosea, ila hatumwambii ukweli.
Mm. Mm. Mm.
Hili limekaje?
Unajua kwa hapo kuna mambo mawili. Labda nianze na napenda sana kuzungumza uhalisia. Kwa nature ya binadamu, ndani yake ana chumba kikubwa cha kupokea sifa, lakini ana chumba kidogo cha kupokea kukosolewa. Nature mwanadamu anapenda kusifiwa, ndivyo tulivyoumbwa.
Hata kama akiwa amekosea.
Yani ndio maana unaona tunasema hata sisi tuliumbwa kwa mfano wa nani?
Wa Mungu.
Wa Mungu. Na Mungu ni Mungu anayependa sifa. Ndio maana anasema naketi katika sifa.
Si
Kwa hiyo ndani yetu kuna chumba kikubwa ambacho kinapenda sifa. Sifa zaidi. Na kwa tatizo hilo, kwa sababu tuko na chumba kidogo cha kupokea kukosolewa, ndio maana unaona hata ile iliyoandikwa katika Biblia habari za Adamu na Eva na nini, walipokula tunda, Mungu wakati anakuja, yani ni kama anamkosoa Adamu kwamba Adamu, umekula wewe yale matunda. Swali lilikuwa limeenda direct kwa Adamu, lakini kwa sababu linahusu kukosolewa kwamba amefanya makosa, na nature yetu sisi tunapenda kusifiwa, unaona Adamu alivyoshtuka. Sasa mimi hapana, yule uliyeniletea ndiye kwa maana ya kwamba kama kumkosoa akosolewe Eva, sio yeye.
Eva.
Kwa hiyo mwanadamu huwa hapendi sana kukosolewa, anapenda sana kusifiwa. Ndio maana hata mkosoaji mwenyewe na yeye hapendi kukosolewa, na yeye anapenda kusifiwa kwamba unajua kukosoa, lakini sio yeye kumkosoa. Ndio maana kuna watu wengi hata humo mitandaoni unakuta mtu ameweka posti ya kumkosoa mtu. Ukimkosoa yeye anavyolipuka, anaruka kama vile umemchoma kisu.